Imani ya kwamba nyote mpo salama na neema ya Kristo iko nanyi popote pale mlipo. Tuko hapa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote, na tunataka kuwasikia watumishi wa Bwana, na mimi pia nitaongea mwishoni, tuwasikie kwamba wamekuwa kuwaje mpaka wawe jinsi walivyo, wapendeze jinsi wanavyopendeza, nini ambacho kiliwafanya kuwa hivyo na wanafanya kwa namna gani. Tutawasikia wao wenyewe na mimi ndo nitakayehitimisha. Kwa hiyo tuanze na mtumishi wa kwanza pale, atuambie jina lake ni nani na anamwabudu Mungu kwa picha gani na ana malengo gani na vitu kadha wa kadha. Karibu mtumishi.
Yesu asifiwe na wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wana wa Mungu.
Amen. Amen.
Natumaini kwamba mko wazima na neema ya Kristo iko pamoja nanyi.
Ndio.
Kweli nina kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alikonitoa ni mbali sana.
Ndio.
Kwa ajili ya maisha niliyokuwa naishi huko nyuma yalikuwa ni maisha ambayo yalikuwa ni maisha ya maovu. Sasa nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya jinsi anavyonibadilisha kila kuitwapo leo.
Ndio.
Na kuna visababishi ambazo vinafanya mimi kubadilika mpaka siku ya leo, ambazo ni ibada ninazozifanya kila siku, ibada mbalimbali ambazo ninazokwenda kuzifanya zinanifanya mimi kubadilika kila kuitwapo leo.
Ndio. Ndio.
Na hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipatia ufahamu huu ambao amenipatia, kwa sababu nikiangalia nyakati hizi tulizo nazo au nikiangalia umri yangu mimi, kwa walio wengi, yaani ni watu ambao bado wanahangaika kwenye dhambi huko, kwa watu ambao ni umri yangu mimi.
Ndio.
Na kwa ajili ya hivyo ninaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, ninasema mimi ni nani mpaka kwa umri yangu hii nimjue Mungu? Mimi ni nani mpaka kwa umri yangu hii niwe sababu ya watu wengine kuokoka? Kwa kweli naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo kubwa ambayo amenijalia kwenye maisha yangu.
Amen.
Na kwa kweli naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipatia ufahamu ya kuendelea na ibada mbalimbali ambazo zinaendelea kuniwezesha kuishi kama maisha kama haya mnaoniona jinsi ninavyoishi kila kuitwapo leo. Kwa ajili ya hivyo ninafanya ibada katika njia za Telegram kwenye Kikosi Kazi Tanzania.
Amen.
Yaani zimekuwa ibada ambazo zimekuwa kisababisho ambacho mimi nimebadilika siku ya leo hivi kwenye mivalio yangu, kwenye mitazamo na kwenye tabia zangu mbalimbali ambazo nilikuwa nazo hata kwenye wokovu huo wa kizamani.
Amen. Amen. Amen.
Lakini hizo ibada ziliendelea kunibadilisha.
Amen.
Kwa kweli endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniambatanisha na ibada kama hizo.
Amen.
Na baba yangu barikiwa popote alipo, Mungu amwezeshe, Mungu amsaidie, Mungu amjaze nguvu, kwa sababu yeye amekuwa sababu ya mimi kubadilika zaidi.
Amen. Amen.
Na kwa ajili ya hivyo tena nina ibada nyingine ambayo ninaitumika, ambayo ni ya mashujaa. Hiyo ibada yani inanisababisha kumjua Mungu zaidi na zaidi katika ujana, kwa sababu ukitazama hizo ibada zinabebewa na ujana tu.
Amen.
Ni vijana ambao wako pale ambao wanataka kuishi maisha ya kimungu. Na kwa ajili ya hivyo hizo ibada za mashujaa wa Injili ambao ni kundi ambao inafanyiwa, ambayo ilitengenezwa na kijana huyu ambao umeona hapa, ni kijana mdogo lakini ni kijana ambaye iko na maono ya mbali sana kwa ajili ya watu waendelee kumsogea mbele za Mungu. Na kwa ajili ya hivyo nilimshukuru sana jinsi alivyonikokota kwenye kundi hili la mashujaa wa Injili.
Amen.
Nimefanikiwa sana kujua walio wengi watumishi, nimefanikiwa sana kujua mambo mbalimbali kutoka kwa watumishi mbali, kwa sababu pale ile ni kundi ambayo inakusanya watumishi wengi.
Amen.
Na kweli hiyo kundi imekuwa sababu ya mimi tena kuwa shujaa, tena kujisukuma mbele kwa sababu ya watu wengine wawe sababu, kwa sababu ya mimi niwe sababu ya watu wengine kuokoka. Kwa kweli endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na Mungu amubariki kijana au mlimwengu ambaye ndani yake mna maono makubwa sana, ndani yake mna utu wa Mungu kabisa ambao unafanya watu wengine kumsogelea Mungu.
Amen. Amen.
Yaani Mungu amwezeshe sana. Hiyo ni sababu ya nyingine ambayo ni kundi au ibada ambazo ninazifanya tena kwenye njia ya Telegramu siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, na kila siku tunakula neno pale.
Amen.
Hivyo naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu sana Kwa ajili ya hizo ibada. Tena kwa binafsi mimi nina ibada ambazo ninafanya kila siku asubuhi na saa 11.
Amen. Ndio.
Nina kundi ambayo mimi mwenyewe niliunda ya wamama fulani ambao nikawaambia tufanye kama ibada ya sinagogi ya kule nyumbani.
Ndio.
Huku tunakuwa sehemu ya wazungu hawajui vitu vya sinagogi, tunakuwa ni kazi ni kazi tu.
Ndio.
Kwa ajili ya hivyo nikaunda hiyo kundi, tuko wamama watano.
Ndio.
Hivyo kundi tuko na miaka 5, tuko pale kila siku asubuhi na saa 11 tunaamuka kufanya ibada pale.
Amen.
Tunasifu Mungu, tunamuomba, tunamshukuru kwa mema na makubwa anayotutendea pamoja na kula neno.
Amen.
Na kwa ajili ya hivyo hata hiyo kundi inakuwa mojawapo ya mimi kukomaa kwenye maisha ya kiroho. Kwa kweli na kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye maisha yangu, jinsi anavyoendelea kunisaidia kuishi maisha anayoyataka yeye Mungu, kwa sababu ni yeye ndo alituma mimi niwepo hapa duniani na ni lazima niishi kama jinsi anavyotaka. Na hivyo hivyo naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio ananitia nguvu, yeye ndio ananipatia ufahamu, yeye ndio ananisukuma mbele kwa ajili ya hayo yote.
Amen. Amen.
Amen.
Na Bwana wabariki sana. Nataka niwaambie inawezekana hata na wewe utakayetusikia, inawezekana na wewe kufanya hizi zote ibada.
Ndio.
Ni kujiamulia tu kwa sababu ya maisha yako, ni faida yako mwenyewe ambayo utakwenda kuipata.
Ndio.
Kwa kweli nataka nikuambie kijana unanisikia, mimi ni kijana, mimi ni mama, lakini ukiniona bado nikingaliki kijana.
Ndio. Watoto wangapi? Una watoto wangapi?
Nina watoto 6, lakini mimi ni kijana.
Eh. Eh.
Mimi siwezi nikajiita kama ni mama kwa sababu gani? Ukiangalia umri yangu au mtazamo wangu mimi bado niko kijana.
Eh. Binti.
Ndiyo.
Na vijana walio wengi wanasema kwamba haiwezekani mtu kuokoka au haiwezekani mtu kuishi maisha ya kimungu au maisha ya ibada. Lakini nakwambia kijana mwenzangu, inawezekana.
Amen.
Nataka nikwambie mama mwenzangu unaolewa, ambao unasema kwamba nilishaolewa, vitu vya kimungu sivijui. Inawezekana kuolewa na unaishi maisha ya kimungu
Ndio.
Ndiyo.
ambayo inampendeza Mungu wako. Kwa kweli kila kitu kinawezekana ikiwa wewe umekifungulia moyo wako.
Amen. Amen.
Kila kitu inawezekana kwako na Mungu akupatie kuweza. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haya, tumemsikia mtumishi na tumejifunza sana kwa ajili ya hayo. Karibu mtumishi, jina lako pia tueleze kwa uchache. Karibu.
Ninawasalimia katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Kristela au mnaweza kuniita Mama Rehema.
Amen. Sawa.
Na mimi kwa uchache ninamshukuru Mungu sana kwa mabadiliko ya maisha yangu.
Ndio.
Kweli huko nyuma nilikuwa mtu wa hatari, naweza nikasema nilikuwa mtu wa dhambi sana.
Amen.
Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa sijielewi, nilikuwa sijui naenda wapi.
Amen.
Yaani maisha yangu yalikuwa kama yani sioni ninakoelekea.
Amen.
Lakini baada ya kukutana na mtumishi Mbarikiwa, ninamshukuru sana. Mungu ambariki sana.
Amen.
Yaani alinisaidia, akabadilisha maisha yangu, akanifundisha njia ya kujiombea mwenyewe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa mtu wa kutangatanga, wa kutafuta hao wanaowaita prophets wa kunisaidia. Nililipa pesa nyingi sana ili waniombee, lakini hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kunisaidia au kumaliza matatizo yangu.
Amen.
Lakini tangu nikutane na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, alinifundisha jinsi ya kujiombea mwenyewe.
Amen. Amen.
Nikaanza na maombi na kusoma neno.
Amen.
Ndio.
Hapo niliona maisha yangu yakianza kubadilika.
Amen.
Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nimekata tamaa sana, mtu wa kulia kila siku. Lakini nilipofikia sasa hivi naweza nikasema Mungu ashukuriwe sana, Mungu abarikiwe sana kwa kunisaidia na kwa kunitoa katika hali mbaya ambayo niliyokuwa nayo huko nyuma.
Amen. Ndio.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana. Na pia ninawashukuru hao watumishi mnaowaona hapa.
Amen.
Yaani nimekuwa nao kwa muda mrefu, tunasaidiana kwa mambo mengi sana pamoja na kuomba.
Amen.
Kwa machache ni hayo, ninamshukuru Mungu sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia niulize, mbona ni kama mmevaa nguo za kujisitiri sana wakati wenzenu wanasema Bwana anaangalia moyo na kwamba Mungu aangalie nguo?
Amen.
Kwa nini nyinyi mnavaa visketi virefu virefu tena vipana na vitambaa, lakini pia hata nguo zenu ni kama zinasitiri? Kwa nini mnavaa hivyo na wakati wenzenu wanajiachia sana?
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi kwa upande wangu naweza nikajibu, ninavaa hivi kwa sababu watu kwanza wanaangalia mtazamo wa nje wa mtu, na mtazamo wako wa nje unakuonesha kwamba wewe ni mtu wa namna gani.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mtu kwanza anaanza kutambulikiwa kwa mtizamo wake wa nje.
Ndio.
Na kwa ajili ya hivyo nikaona mavazi haya yanaweza kunitambulisha kwamba mimi ni nani au mimi ni wa nani kwenye dunia hii ambayo ni ya uovu.
Ndio.
Na kwa ajili ya hivyo tena, sababu nyingine ambayo inanifanya mimi nivae hivi, nisiwe sababu ya mwanaume wowote ule kuanguka kwenye dhambi ya zinaa.
Amen.
Kwa sababu tunaona vazi au mavazi yanayovaa watu sasa hivi inakuwa sababu ya zinaa kuwa nyingi duniani au kuendelea kutawala katika dunia. Na kwa ajili ya hivyo nikasema hapana, nisiwe sababu, acha nichukue mavazi ya kujisitiri, kwa sababu nisiwe sababu ya watu wengine kuingia kwenye zinaa au watu wengine kuanguka, wanaume kuanguka kwa ajili yangu mimi.
Sema, ngoja usiteleze. Mbona sasa kuna watu wengine wanasema eti yeye kama anashawishika ni yeye mwenyewe atajijua. Kwa nini sasa wewe uliamua usiwe sababu ya watu wengine kuanguka? Mbona kuna watu wanasema kwani mimi namhusu nini? Yeye mimi navaa ni mimi, yeye kama atashawishika ni yeye. Mbona kuna watu wanasema hivyo? Wewe yalikutuma nini?
Mimi kenye kilinituma nivae hivi na nisiwe sababu ya mtu mwingine kuanguka.
Ndio.
Watu wengine kweli wanasema hivyo, aseme dhambi ni yake mwenyewe. Lakini tujue kwamba dhambi kama dhambi inaitwa dhambi, dhambi na mtu ambaye alisababisha na yule mtu ambaye ameipokea, wote walifanya dhambi.
Ndio.
Kuanzia mimi ambaye ninamshawishi na yeye ambaye alishawishika, sisi wote ni watenda dhambi mbele za Mungu wetu.
Nyote hukumu. Ndio.
Kwa sababu dhambi ililetwa na shetani, lakini leo mna sisi natukabili kwa sababu sisi nasi tulishawishika.
Ndio. Ndio.
Na hikyo tu ndo ambacho nilifanya, hapana, na mimi nisije nikachangia ile dhambi ya zinaa ambao wanaume wanaanguka kwa ajili ya mivalio.
Amen.
Nikaamua kujisitiri hivi.
Amen. Asante sana.
Amen.
Mtumishi, na wewe utatuambia nini?
Mimi naweza nikasema kuvaa vizuri kwa mwanamke ni kawaida.
Ndio.
Amen.
Naweza nikasema ni kitu ambacho mwanamke alitakiwa kukifanya.
Amen.
Ukiangalia huko nyuma, wanawake walikuwa wanavaa na kujistiri,
Ndio.
Kweli kabisa.
lakini sasa hivi naweza nikasema watu wengi wanasema kuwa wanaenda na wakati. Mi naweza nikasema huo ni kupotea, kwa sababu mwanamke kama mwanamke anatakiwa kuvaa kwanza, kujiheshimu, halafu na kuwaheshimisha wale wengine ambao wanakuangalia, wanatuangalia sisi, kwa sababu ukivaa vibaya kama mtumishi alivyosema, unawaangusha wengine, unakuwa umeshirikiana na wazinzi, hata kama hujafanya uzinzi, lakini wewe unaitwa mzinzi kwa sababu wale wanaume ambao wanakuangalia wanakutamani, hapo unakuwa umeshafanya uzinzi.
Kweli kabisa. Kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli.
Katika wazinzi na wewe umo,
Kweli. Kweli kabisa.
Ndio.
huwezi kusema mimi sifanyi dhambi, sifanyi uzinzi, na wakati wewe unawafanya wengine, unawashawishi, unawafanya wengine wakutamani waingie katika uzinifu
Ushawishi wengine, ndio.
Ndio.
kwa kukutazama wewe. Mimi naweza nikasema
Ndio.
Na mimi pia ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama ulivyosikia watumishi hapa na tumejifunza sana, wamesema kwamba wao wanamshukuru Mungu kwa hatua kadha wa kadha ambazo wamezipiga, na umesikia tumeuliza kwa nini pia wanavaa kwa staa kama hivyo, lakini wamesema wao hawataki kuwa sababu ya yeyote yule kuanguka. Na mara moja mimi akanitupa kwenye kitabu cha Mwanzo 3 pale unakuta kuna shetani aliyeshawishi, lakini pia kuna Adamu na Eva waliopokea kule kushawishiwa. Baadaye Mungu akaja akawapiga wote. Kwa hiyo wewe mwanamke ambao unasema kwamba unavaa tu wanaume watajijua, wewe jua tu kwamba kwa vyovyote vile kama umekuwa ni sababu ya mtu kuanguka, na wewe uliyeangusha na yeye aliyeanguka, nyie wote hukumu hipo.
Kweli. Amen.
Ndio maana Biblia imetuambia kwamba ole wake atakayewakosesha mmoja wa wadogo hawa.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine tunavaa vizuri kwa sababu ya watu wengine.
Kweli.
Tunavaa vizuri kwa sababu tusije kuwa sababu ya wengine kuanguka. Sasa tafadhali sana usifikiri kwamba kuvaa nguo kama hizi ni ushamba.
Lakini kuvaa nguo kama hizi ni kuwa na moyo wa huruma, kwa tafsiri nyingine, kwa kuona hawa watu, hebu tuwaonee hata huruma. Kwa nini Marekani watu wengi wako jinsi walivyo? Ni kwa sababu ya nguo zinazovaliwa. Ndio maana vijana wetu wengi walikuwa wako vizuri nyumbani, kufika huku wamekuwa jinsi walivyo, ni kwa sababu ya mazingira waliokutana nayo.
Ndiyo.
Mimi binafsi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake kwenye maisha yangu, lakini pia namshukuru Mungu sana kwa sababu ya Pastor Mbarikiwa Mwakipesile kwa ajili ya kazi yake kubwa ambayo alianza kuifanya tangu alipookoka mwaka 2000 na mpaka sasa. Sisi wengine tuliona kazi zake mwaka 2017, ndio mimi nianza kuona tenzi zile za tujapokuwa wajinga, dhambi na huwa kazi yangu ikiisha.
Mm. Mm. Mm.
Hizo nyimbo tulipozisikia zilitusaidia, na baadaye ikabidi tufuatilie, tukapewa utaratibu wa kujiunga, tukawa mara moja wana kikosi kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya matokeo. Fahamu zetu zimebadilika, maneno yetu yamebadilika.
Mm.
Hata watu wengine wakituangalia wanasema kwa kweli, kwa hapa ulipo na ulivyokuwa zamani ni tofauti sana.
Ndiyo.
Anahubiri kwenye mtandao, jina lake ni Tunda. Nahubiri kwenye mtandao, lakini pia hata kwenye maeneo ambayo tunakuwa tunaonekana. Na ukifuatilia maneno utahisi ni kwamba yamefanana hivi, lakini yote ni kwa sababu anayetutrain ni mtu mmoja. Tunachosema ni kwamba inawezekana sana kubadilika. Kama mimi niliyekuwa mzinzi iliwezekana kubadilika, na sisi tulikuwa tabia mbaya.
Ndiyo.
Mimi unavyoniona hapa, uvaaji huu ambao wametoka kusema hapa kwa wanawake, na mimi kwa wavulana nilikuwa navaa vibaya. Tabia nyingi mbaya nilikuwa nazo, nyingi sana mbaya.